Mzee Govola Mbingo ni mhifadhi mkongwe wa makumbusho haya ya Dr. Livingstone. Hapa tuliposimama, historia inasema ndipo fukwe za maji ya Ziwa Tanganyika zilipokuwa zinafika wakati huo Dr. Livingstone alipofika Ujiji kwa mara ya kwanza mwaka 1869. Kwa sasa zimesogea ndani ya maji kwa kiasi kikubwa, ikielezwa takriban mita 500.
Kutokana na kuongezeka kwa watu ama matumizi ya kibinadamu, nayo hasa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tukapiga hatua kadhaa kisha kuketi hapa na akatukumbusha sababu za Dr. Livingstone kuja Afrika.
Chunguza mito na maziwa yake na kutafuta chanzo cha mto Nile. La pili ilikuwa ni kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo. Tatu ilikuwa ni kusimamisha biashara ya utumwa. Mwisho wao waliandika, finally he suggested that Africa needed to be civilized and could be done only after had been colonized. Yaani wazungu waliona sisi wa Afrika hatukustarabika, ili tuwe kustaarabika lazima tutawaliwe.
Hatimaye miaka miwili baadaye Dr. Livingstone alikufa kwa ugonjwa wa malaria huko Zambia.
Walimfanyia operation, walimpasua, wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa hapo Chitambo, Zambia. Mwili wa Livingstone ulikwenda na meli inaitwa Marwa, wakati meli zilikuwa zinapita Afrika Kusini. Baada ya kuwasili kule Uingereza tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1874, baada ya siku 3 ukaenda kuzikwa sehemu inaitwa Westminster Abbey, ambayo ni sehemu alipokuwa anazikiwa watu mashuhuri na mizinga 21 ilipewa kwa heshima Livingstone.
Ulihadithiwa tu au ni ulienda darasani kujua haya yote?
Mimi kwanza nilikwenda darasani lakini sikupata kama vile ninavyozungumza. Kuna yule mjukuu wake na Livingstone, Bwana Robert B. Livingstone, aituma vitabu vingi tu vya historia ya Bwana Livingstone, sababu sisi hata ile wakati wa kumzika Livingstone pale Westminster Abbey nilikuwa nayo.
Vya Kiingereza hivyo. Inaleta radha fulani na imempa umaarufu huo. Kutoka kumbukumbu ya Dr.
Namba.
Livingstone Ujiji, Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.